Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora.
Na furniture, kila kitu tumeshaweka, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hii ni ofisi ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Kila kitu sisi tumeshakamilisha kama unavyoona.
Jengo hili toka mwanzo lilikuwa liko mbele sana kwa ujenzi, tunatambua kazi iliyofanywa kwa haraka, na leo wamekuta tumefika hatua kubwa sana ya kuweka pia na fedha, na kazi naona inaendelea vizuri, na huko ndani kumekamilika. Kwa taarifa zilizotolewa hapa na naibu katibu mkuu ni asilimia 99.5 plus plus plus. Nashindwa kumaliza kwa sababu bado naona udongo bado unaendelea, lakini kimsingi tumefika hatua nzuri. Muhimu sasa, imarisheni maeneo ya huko ndani kwa ujumla. Hiyo kazi ya paving, huyo ambaye amekuwa awarded akamilishe hiyo kazi. Kama mnaendelea mpaka kule iendelee. Tunataka ofisi zote zikamilike ili tumuite Mheshimiwa Rais kwa ajili ya ufunguzi. Katibu mkuu sasa wewe ndio msimamizi mkuu ndani ya wizara, utasimamia kazi iliyobaki yote kukamilika. Mawaziri watakuwa wanafanya ufuatiliaji. Tukishapata taarifa ya mwisho, tutamuita kiongozi wa nchi Dr. John Magufuli, rais wetu ndio atakayekuja kuzindua, ataamua uzinduzi wa majengo yetu yote utafanyika wapi. Mkijitahidi sana kwa kuwa smart, tutapendekeza. Na hayo nimewaambia na wale pia. Kwa hiyo kutakuwa na ushindani wa kufanya eneo kuwa smart ili tuite watu waje washuhudie. Huwezi kuleta mahali hapajakamilika alafu na waandishi wa habari wapige video eneo ambalo halijakamilika. Sasa najua uko nako ulikuwa shaka. Kwa hiyo mara nyingi uko mbele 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 kila hatua. Kwa hiyo jitahidi na hiyo. Hongera sana mkandarasi, hongera sana wajenzi wote, mafundi mlioshiriki. Hongera na wizara kwa usimamizi wa kila siku na wa kila hatua. Jambo hili linatupa faraja kwamba kumbe ukiwa na bilioni 1 katika kipindi cha miezi 3 unaweza kujenga majengo haya yote, na kila jengo kwa bilioni 1 moja. Inawezekana. Kwa tunawapongeza sana Wizara ya Utumishi, Ofisi ya Rais, endelee vizuri, na ambayo tushafanya sherehe yenu, lakini sherehe hiyo yenu, sherehe rasmi bado. Mmewahi. Ingekuwa kwenye soka ni mmepiga offside. Lakini yote mema, lazima ujifariji mwenyewe, si ndio? Kwa hiyo hatua tumefikia ni nzuri. Basi muendelee vizuri na hatua nzuri. Mkandarasi, endelea na kazi baki.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tumetii, tumetekeleza na tutaendelea kutii na kutekeleza ili kufikia azma njema ya Mheshimiwa Rais wetu ambaye anataka wote tuhamie Dodoma na tuanze kuingia na kufanya kazi kwenye ofisi zetu mpya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninakushukuru kwa niaba ya ofisi hii. Asante sana.
Kuendana na kauli mbiu ya Rais, hapa kazi tu. Tanzania. Ni muhimu kubadilika, kuwa waadilifu, kufanya kazi kwa ufanisi